Mtazamaji wa Bongo5 TV, hii ni exclusive nyingine na Meja Kunta, msanii wa mziki wa Singeli, lakini sasa hivi anaenda kwenye anga za kimataifa zaidi na kolabo yake ambayo amemshirikisha Lava Lava au ameshirikiana Wanga.
Cha kwanza nisianze mbali, nianze tu hapa. Unajua mziki wetu wa Kiswahili sana na kusapotiwa na watu wakubwa ilikuwa ni kitu kigumu, unajua. Lakini namshukuru Mungu, Mheshimiwa Paul Makonda na wabunge wengi wamesupport na wameposti. Cha kwanza tuanze ndani kwanza, ni issue kubwa pia. Mtu kama Mheshimiwa mkuu wa mkoa Makonda kuchukua kuposti kwenye page yake ni kitu ambacho ni kigumu kwa sababu anachafua page, unajua pale. Yeah. Kwa na tulivyoona kwa nje wamesupport ni kitu kizuri, lakini pia niende tena shukrani kwa Diamond kwa sababu Diamond yeye ndo amefanya ngoma mpaka zikafika kule, kwa sababu naweza nikasema zingefika lakini zingechelewa, ila yeye kutokana na fan base yake aliyokuwa nayo, baada ya kusupport na kuposti ngoma imetengenezea kitu kikubwa. Kwa hiyo namshukuru sana Bro kwa msaada aliotoa, na pia namshukuru Swizz Beatz pamoja na mkewe Alicia Keys kwa kusupport na kuona kwamba tuna uwezo tukafanya kitu chochote, ngoma zikaenda zikazidi kusogea mbele, na siku tufanye sisi tukaona kwamba kumbe mziki wetu tunaweza tukauboresha vizuri ukapigwa hata kimataifa. Ya, asante sana. Yaani ni support kubwa tofauti na sisi tulivyofikiria. Unajua Diamond kuna wasanii ambao wako WCB wako ndani yake, lakini anashindwa kusupport kila kitu cha kwao, lakini mpaka ukiona mimi kaposti kazi yangu ambayo nipo, basi ni kiasi gani yeye ameamua kusupport na ameappreciate kitu ambacho nimefanya. Kwa hiyo ndio maana nika comment ambayo kwa upande wangu mimi nikaona inatosha sana kwa kumshukuru. Na kingine naweza nikasema kwa Diamond kwamba alini surprise sana na sikuwahi kufikiria kama ipo siku anaweza akaposti kazi yangu mimi. Alafu ukiangalia muziki ambao unafanya, ukiangalia muziki wa Uswahilini, unajua kwa sababu sisi tuko scratch huko, yani ni ngumu sana kufika kule. Mpaka kuona yeye anaposti Diamond ana mashabiki wangapi, Diamond ana watu wangapi, Diamond ana, yani kila mtu anamwangalia yeye Diamond. Akiposti kitu kwenye page yake kinaenda. Page ile ambayo ameniposti mimi Diamond ndio page ambayo anaposti matangazo yake. Anaposti watu ambao kaingia nao mikataba, sio Biko, sio Biko, sio Biko, sio nini, wale wa betting wale. Betting sio nini, Pepsi nini, wote anaposti mule, ndio biashara yake. Kwa hiyo kuniposti mimi kwenye page yake ile kwamba yani kaua ile sehemu ya biashara yake na kuweka page, kuweka posti yangu mimi. Kwa hiyo ni yani kitu kikubwa. Naweza nikasema na ni support kubwa sana kwa upande wangu. Namshukuru sana.
Okay. Na ni mtu namna gani? Kwa sababu umewahi kukutana naye ama labda hujawahi kukutana naye?
Hapana, Diamond mimi sijawahi kukutana naye. Sijawahi kukutana naye Diamond. Ni kukutana naye ile kuongea ile kwamba tukae kama hivi, hapana. Ila tunakutana tu kwenye mihangaiko purukushani, au tunaonana ile hivi, lakini hatujawahi kukutana kusema bwana leo nimekutana na Diamond au naenda kukutana na Diamond, hapana. Ila ni kukutana tu kikazi, yani kama sehemu ambayo mimi nipo labda na mimi nafanya mishe zangu na yeye yupo au yani hivyo yani, ila sio kukutana kusema tumekaa, hapana. Kwa kazi yangu kwamba ipo siku nitakutana naye, lakini sio kwamba eti nikutana na Diamond sasa hata nikutana na Diamond nitamwambia nini? Kashani post, kashani support, ni kazi yangu mimi kupambana sasa. Kashani support, kashani sogeza. Kwa sababu Diamond pale alipo mashabiki wake wote ambao wanamwangalia Diamond wanaangalia page yake. Kumposti mtu kwenye page yake ni kumkaribisha mtu kwenye mashabiki wake. Kwa hiyo mimi mashabiki wa Diamond naweza kusema wananifahamu wote karibia, kwa sababu wameona kitu ambacho alichokiposti Diamond, kamposti Meja na Katai. Kwa kiangalia Meja ni nani, wakaniangalia. Lakini kazi yangu na muziki wangu ndio naweza kufanya mashabiki wale wakanipenda au kunipotezea, unajua. Kwa hiyo na kipengele kikubwa sana cha kufanya kazi. Nifanye kwanza kazi, nipambane, nisogeze kwanza muziki wangu pale, alafu nitakuja kukutana na Diamond labda kwa business.
Impact ikoje kwenye hii ngoma ya Wanga? Kwa sababu tunajua mtandaoni huko imechafuka sana na nini. Impact kwako ni ngoma namna gani?
Kwa upande wangu mimi naichukulia Wanga ni kama ngoma ambayo kwanza imeniweka sawa na mashabiki wangu. Kwa hiyo ni ngoma ya maisha yangu.
Baada ya matatizo na maanisha.
Baada ya matatizo ya imejali, yani imenisawazisha sehemu fulani.
Imenisawazisha
Ingawa sio kihivyo, ila imenisawazisha sehemu fulani. Na pia nikija kwenye maisha ya muziki, Wanga ni ngoma ambayo imefanya vizuri pia katika historia ya muziki wangu, kwamba naichukulia ngoma ambayo imenipush kunifanya nikawa Meja. Wanga imenisogeza sana na imenifanya nifike kijina sehemu tofauti tofauti, ingawa mimi mwenyewe sikuwahi kufika, na katika ndoto zangu sikuwahi kufikiria. Unajua, unapoanza kufikiria kitu lazima uanze kufikiria hatua baada ya hatua. Lengo mimi ni kuanza Kenya, Mombasa, Nairobi, wapi wapi, lakini Wanga imenivusha direct tu, imenipeleka ughaibuni kwa haraka kuliko kupitia huko koni. Yani ni kama ninapanda lifti, yani baada ya kupanda, yani tuseme kama napanda ghorofa, baada ya kupanda ngazi nikapanda lifti moja kwa moja nikikiri, yani sikuona hizi lotion ya kwanza si ya pili, moja kwa moja nikaenda mpaka ya 10. Kwa ni kitu kikubwa ambacho yani kimetokea kwa hapa. Na ngoma ya Wanga naweza nikasema ni ngoma ya maisha yangu. Fisho imebeba ujumla wa maisha yangu.
Okay.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo hata ulioimba mule ni sehemu ya maisha yako.
Yeah, na ndio maana nikasema ni sehemu ya maisha yangu. Ndio maana hata ukiangalia mule nimezungumzia tatizo hili ambalo lilitokea hili. Nimelizungumzia mule tena kwa asilimia kubwa. Nimelizungumzia mule. Na pia ukija kimaisha yangu binafsi, Wanga ni ngoma ambayo imeninyanyua sana na imeniweka sehemu.
Okay. Maisha yako yamebadilika sasa hivi tofauti na awali kabla ya Wanga?
Yeah, maisha yamebadilika. Na yamebadilika sana. Kwa sababu mwanzo nilikuwa nashindwa kufanya vitu vingi ambavyo labda naweza kusema vilikuwa nje kidogo ya kipato. Labda naweza kusema ilikuwa nje kidogo ya maudhui ya maisha. Labda naweza kusema ilikuwa nje kidogo ya yani ya kila kitu, namaanisha nimehama kidogo, nimesogea juu, ingawa bado sijaanza kupata kile ambacho ninachokiwania, lakini kuna kitu kimenipush kidogo, nimesogea na nimefika sehemu fulani. Naona kweli hapa hata leo naweza nikafanya kitu chochote, kwamba hata mimi Meja, kwamba hata saizi naweza kusema nikifanya kitu au cha kipumbavu na mimi Meja, pia lazima niwe na stara kwamba mimi Meja, inabidi ni kwa nimenisogeza sana. Yeah.
Okay. Pia unatamani kuimba Bongo Flava tofauti na Singeli?
Kimziki natamani, lakini kikazi au kimaisha sitamani, kwa sababu watu wengi wamenifahamu kwenye Singeli. Kwa hiyo nikihama kwenye Singeli na kwenda kwenye Bongo Flava inamaanisha naanza kutafuta tena mashabiki wapya. Sio mashabiki hao ambao walikuwa wananipenda nyuma. Sasa kutafuta mashabiki wapya ni kitu kigumu.